Gilly Bonny Online TV.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kazi niliyotumwa na chama nimeifikisha mwisho wake, wakati ambapo bunge lilivunjwa rasmi siku ya Jumanne tarehe 16. Najua tulianza safari tukiwa wengi wabunge wa Chadema, lakini wote tunajua hapa katikati mambo yalitokea mengi, wengine wakaondoka na wengine wameondoka mwisho kabisa, siku ya mwisho ya bunge wengine wakaondoka. Siku zote tulikuwa tunasema wanawake, tulikuwa tuna imani na wanawake, lakini kwa kweli jambo la kusikitisha, mwishoni wabunge hata wa viti maalum wameondoka. Kwa hivyo ndio sababu naungana na maneno aliyosema Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba usimwamini mtu yoyote, jiamini mwenyewe. Na mimi kama Susan Lyimo ninajiamini, nimejiamini mwenyewe, ndio sababu nimefika hapa. Kwa kweli tumepita kwenye mambo mengi, unafuatwa na watu wakubwa, unafuatwa na watu wa usalama, lakini nilisimama imara kwa sababu chama changu kiliniheshimu, kikanipa ubunge kwa mara tatu mfululizo, na kwa maana hiyo singeweza na sitaweza kukiacha chama changu. Kwa masikitiko makubwa sana, kwa kweli hakuna aliyenishangaza kama Mfinanga, mwenyekiti, lakini sio tu mwenyekiti wa jimbo la Kawe, ni mchungaji, ni mchungaji wa kanisa. Kwa hiyo ndio sababu nakubaliana kabisa kwamba moyo wa mtu ni kichaka. Ninaomba tushikamane. Chama chetu ni chama kikubwa sana, ndio sababu ndio chama kikuu cha upinzani bungeni. Na unapokuwa chama kikuu cha upinzani, manake una wabunge wengi kuliko vyama vingine vyote. Na ni kwa sababu hiyo tumeona jinsi gani mwenyekiti wetu wa chama anavyodhalilishwa kila kukicha, ni Mheshimiwa MBOWE, ni Mheshimiwa MBOWE. Ambatia hawazungumzii habari ya Zitto, hawazungumzii habari ya Mrema, kwa sababu hawa wote ni wenye viti wa vyama vya upinzani. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Chadema haiwapi usingizi wana CCM. Kwa hivyo ni jukumu letu kama wanachadema tuishike itikadi na falsafa ya chama chetu. Nataka niwahakikishieni, siku zote wanasema dhahabu ili iwe dhahabu kweli lazima ipite kwenye tanuru la moto, si ndio jamani? Ni lazima iyeyuke. Na sisi wanawake kwa wanaume kwa vijana, ninaombeni, nguvu yetu ni umoja wetu na mshikamano wetu. Tusisikitike na hawa wanaoondoka, isipokuwa sisi tunaobaki tuonyeshe mshikamano, kwa sababu chama cha siasa, na MBOWE amekuwa akilisema hili mara kwa mara na mimi nakubaliana naye, ni kama wasafiri kwenye treni. Treni inaanzia Dar es Salaam mpaka Kigoma, kuna wanaoshuka, kuna watakaoshuka Morogoro, kuna watakaoshuka Dodoma, kuna watakaoshuka Shinyanga, lakini kuna watakaofika mwisho. Lakini wale wanaoshuka, lakini vile vile kuna wanaopanda. Na mimi nina hakika wanaopanda wanakuwaga wengi kuliko wanaoshuka. Ndio sababu treni inaweza ikaanza Dar es Salaam ina watu 100, lakini ikafika Kigoma ina watu 300. Kwa hiyo hiyo ndiyo Chadema ninayoijua toka mwaka 92 ilipoanza. Kwa hivyo niseme, ndugu zangu, tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, ni lazima tufanye kazi, tupambane kweli kweli, tuwe na uchungu, tuwe na wivu na chama hiki. Aliyekuwa mbunge wa NCCR Mkosamali, nimekuwa naye bungeni 2010 15. Leo amerudi Chadema. Lakini nawashangaa watu wa Chadema wanaoenda NCCR. Kwa hiyo ni muhimu sana ili tulijue, ndugu zangu, kwamba watu wanaelewa sera zetu zinasema nini. Na namshukuru Mungu kwamba mimi ndani ya chama ni mtengenezaji wa ilani toka mwaka 2005. Nimetengeneza ilani ya chama na hata mwaka huu tayari nimeshatengeneza na nimeshiriki zaidi kwenye masuala ya elimu, lakini kwenye masuala ya sera ya wanawake. Kwa hiyo nimefanya hilo na tutaendelea, na naomba niwaambie wale wote watiania, ni muhimu sana ukaandaa ilani yako. Uwe ni diwani, uwe unagombea ubunge, uwe na ilani yako inayohusiana na mazingira eneo lako. Ni lazima uwe na ilani yako ambayo itaonyesha sera unayoenda kuipigania. Kwa hiyo utaangalia sera ya chama, lakini wewe katika Maeneo yako, ni lazima uwe na mambo yale ambayo unadhani ni kero kubwa, na hasa kwa wale madiwani ni lazima muende mkaangalie masuala ya fedha, kwa sababu kama bunge tunapitisha bajeti na bajeti kubwa takriban 70% inaenda kwenye halmashauri zetu. Sisi wa Kinondoni mkajue, na Mheshimiwa Rose yuko hapa, mkajue mwaka huu fedha zilizotengwa kwa ajili ya halmashauri ya Kinondoni ni kiasi gani, ili unapoenda sasa kujinadi ujue bajeti iliyoisha ilikuwa ngapi na ilitumika ngapi, na bajeti ya sasa hivi ni ngapi, na wewe katika eneo lako utapata kiasi gani. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi sana ndugu zangu, lakini nisiwachoshe, ila niwaambie ninawashukuruni sana kwa mshikamano. Mmenisaidia, mlikuwa masikio yangu, mlikuwa midomo yangu, na mara nyingi nilikuwa napata taarifa. Lakini najua kwamba kuna mengi tumeyafanya pamoja katika kata, lakini katika jimbo, hususan ofisi ya jimbo ambayo kwa kweli nimekuwa nikihudumia toka mwaka 2014. Kwa hiyo mimi ninawashukuruni sana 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 kwa ushirikiano wenu. Tutaendelea kushirikiana mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapotutenganisha.
Serikali inayeishi kwa uongo haiwezi kushinda kura, haiwezi kushinda kura. Na mimi niwaambie, na hiyo message wafikie, uchaguzi huu tunaenda, hakuna wa kujitoa, hakuna kufanya nini, hakuna wa kujitoa. Uchaguzi huu tunaenda, tunajua hakuna tume huru, tunajua wanatunga sheria zozote wanazotunga. Tumeamua tuache watunge sheria yoyote, kusiwe na katiba, kusiwe na tume huru. Uchaguzi tunakwenda kushindia kituoni, wanataka hawataki, na watatutangaza. Nani anawadanganya kwamba hamtatangazwa? Ni toka lini Chama cha Mapinduzi na serikali yake walikuwa na mpango wa kuwatangaza? Toka lini? Hawajawahi kuwa nao, hawanao, hawatakuwa nao. Tutawashinda hivyo hivyo walivyo. Ng'ombe huyu mara hii hageuziwi kibla, anachinjwa alivyolala. Akilala kifudifudi tunachinja kuanzia mgongoni, akilala kiubavu tunachinja kiubavu. Huyu tunachinja alivyolala, tunawashinda. Wanapenda.
Milango kwa wagombea wa nafasi za urais kutia nia. Sasa leo tumewaita kuwajulisha watu waliojitokeza kutia nia ya kugombea nafasi ya urais wa Serikali ya Mapinduzi ya chama Zanzibar. Ndugu wanahabari, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kuwataarifa umma wa Tanzania kupitia mkutano huu kuwa jumla ya wanachama watatu wamejitokeza kutia nia kuwania uteuzi wa kupeperusha bendera kugombea urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Uchaguzi ambao utahusisha pia nafasi za udiwani, ujumbe wa baraza la wawakilishi na ubunge. Wanachama hao ambao idadi yao itatangazwa rasmi kwa umma kupitia taarifa hii kwa vyombo vya habari wamejitokeza ndani ya muda uliowekwa kutangaza nia hiyo kwa kutekeleza kifungu cha kwanza cha katiba cha mwongozo wa chama wa kutangaza kusudio la kuwania nafasi za uongozi kwenye vyombo vya uwakilishi serikalini, kipengele G ambacho kinatamka kama ifuatavyo: Kwa nafasi ya uongozi wa kitaifa ndani ya chama na urais, taarifa za walio na kusudio la kugombea nafasi hizo zitawasilishwa kwa katibu mkuu na kujadiliwa na kamati kuu na kutolewa uamuzi kwa taarifa zinazofuata. Mtakumbuka mnamo Juni 6 mwaka huu, ofisi kuu ya Chadema Zanzibar kupitia naibu katibu mkuu wake Mheshimiwa Salum Mwalimu alifungua rasmi milango kwa wanachama yoyote anayetaka kutia nia nafasi ya urais kuandika barua ya kusudio lake kwa katibu mkuu. Hadi mlango huu wa kutia nia unafungwa Juni 15 mwaka huu saa 10 kamili jioni. Wanachama waliojitokeza waliotekeleza kanuni hiyo ni hawa wafuatao: Mheshimiwa Hashim Juma Isa ambaye ni mwenyekiti wetu wa Baraza la Wazee Chama Taifa, Mheshimiwa Mohamed Ayubu Haji na Mheshimiwa Saidi Isa Mohamed ambaye Ni makamu wetu mwenyekiti wa chama Zanzibar, na Mheshimiwa Ayubu yeye ni mwenyekiti wetu wa chama mkoa wa Kusini Unguja. Aidha, mwanachama mmoja ametia nia kwa njia ya simu. Hata hivyo, kwa kuwa bado hajakamilisha baadhi ya taratibu, kwa sasa hatutataja jina lake. Tumeona kwenye kifungu kile cha mwongozo. Kwa hiyo anatakiwa kutia nia na kuwasilisha nia yake kwa katibu mkuu. Sasa yeye ametia nia kwa njia ya simu, lakini bado taratibu za kuleta sasa nia yake kwa njia ya barua katika ofisi ya katibu mkuu bado hajatimiza takwa hilo. Kwa hiyo kwa leo hatutoweza kumtaja. Chama kitatoa utaratibu utakaofuata baada ya kukamilisha taratibu za ndani ya chama. Kwa sasa watiania wote hawa wanapaswa kuendelea kuzingatia taratibu za chama muda wote. Na hata hivyo chama kinawakumbusha wanachama wake kwa kuwa kushindwa kutangaza nia hakumnyimi mwanachama kushiriki mchakato huu katika hatua za uchukuaji wa fomu. Kwa kuwa taratibu zitakuja kutolewa baadaye na chama, kwa wanachama wale wengine ambao hawakutia nia hawatozuiwa kuja kuchukua fomu mara baada ya kutangaza utolewaji wa fomu utakavyotokea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.